Wako sawa na wameweka kwa hali ya juu sana, lakini mimi nataka ku hiyo mada about how can we control the accident. Kwanza namba moja, lazima tu agree Ruto is a failure.
Nani na wewe? Hii mbona mnatusumbua?
Speaker is boring bana. Speaker is boring.
Mbona mnatusumbua?
Speaker is boring.
You will not talk here unless nimetoka hapa.
Ona vile speaker kwa mgonjwa.
Sawa
Hautaongea hapa unless nimetoka hapa.
Kumbe itajua Wetangula ametoka kwa.
Na wewe mzee uende utengeneze bunge yako huko. Hiyo ndio Mr. Majoni. Akopi Majoni. Hautaongea leo. Wewe na Deno.
Sawa. Unaona Wakenya, we must agree Ruto amefail na Ruto is a failure by the following reason. Ukiangalia government ya Ruto na wale wote ako naye karibu, kusema ukweli, wajasoma. Mbona unaogopa kusema? Huyu anatoka Mombasa, Aisha Jumwa alipata nini? Yeye mwenyewe alikubali ati yeye alikuwa fan, mamake hata sisi hatukuwa na wazazi na kitu tulijaribu. Yeye hajasoma. Huyu mjukuu amesema hapa Sudi. Ajui hata kuandika just come tomorrow. Na amekula pesa ngapi? Ukiacha hiyo, angalia Mr. Gachagua hawezi kureason mbele ya watu. Angalia Murkomen amepewa post hawezi kumanage. Angalia huyu agriculture, mbolea aliletea watu nini? Sumu. Bado unakuja hapa unasema nimeona wana I'm sorry for you. Hati umezaa watoto wengi, unataka hata wajengewe nyumba, kichwa inafanya kazi. Enda huko bana. Kwa kijana mdogo anaongea mbele ya watu, kabla uangalie future yako na future ya mtoto na future ya bibi iko pande gani? Wewe unakuja hapo unasema hati unataka wewe kuna watoto 10. Bwana, kama umekula kitu kidogo una support Ruto. Sema tu mimi tumbo yangu, wacha ni support tumbo ya. Si una support, uko na kura moja na watu wanalia. Watu wanalia. Ulize yeye akisomeza mtoto saa hii, for example, Lenana wanalipa pesa ngapi school fee? Hata mane kazi hakuna. Foreigners wanasikia poa hata kuliko wa Kenya. Jaribu kwa Muhindi. Lazima tukubali hii cabinet ya Ruto. Hakuna kitu watafanya hata moja. Murkomen, watu wanapata accident kila siku. Hataki kuongea. Hati anasema hataenda. Hatufanyi nini hataenda. Uzuri Gachagua alisema hii ni kampuni. Kuleni. Mimi si kumpigia kura hata kama nakula kitu asiguse ni ile shamba ya baba yangu peke yake. Zingine wakule. Na lazima tumwambie Wakenya ukweli. Hakuna mtu anaweza kumwambia Ruto tufanye hivi na hivi ni at least maisha ya Wakenya improve. Hakuna. Unapata mtu anakuja hapa anasema Ruto anafanya kazi. Mimi kinaweza support na Ruto ni moja tu. Kama anataka kujenga nyumba, aanza na Nyanza peke yake. Omoza anasema ako na nyumba, lakini kitu ya bure mtu akupea usiache. Juu sisi pia tunatoa tax. Ukweli ama si ukweli? Hiyo tax tukitoa lazima sisi pia tupate benefit ya tax yetu. Nikimalizia, kitu inaleta accident hapa Kenya. Umejua unaogopa kusema ni devil worshippers wako hapa Kenya. Devil worshippers wako. Church gani unaenda unalipwa pesa? Wapi? Hata Mesaya alikuwa na authority, wewe uliona akilipa watu pesa? Alikuwa anapea tu watu maneno, wewe nenda kwa nyumba yako, wewe one day one time muone ufalme wa mbinguni, si pesa. Na kupenda pesa ndiye nini? Wale wanasoma Biblia ni dhambi. Alafu wewe unaenda pale, bishop anakupea pesa. Alafu church zingine unaingianga hivi. Church gani unaingia una backward? To make it worse, mimi ninasema saa hii hata Kanyari akikula pesa, wacha Kanyari amekula pesa yetu.
Kuja Mos.
Wewe nyamaza, mimi Mos Mao sitaki. Ndiye nasema hivi. Kitu imeleta shida kusema tu kweli. Huyu jamaa bibi ya Ruto alitoa ng'ambo. Wakampea pesa akarudi nayo huko. So long as ulitoa sadaka, maisha yako iko hatarini. Ube nini?
Ukipea nani hapa Kanyari, upee ule Mjaluo kwa Mombasa, nani Ezekiel, hata ukipea Ezekiel 20 million, hii pesa bado ita circulate within Kenya. Unaona, ukienda Ezekiel ufanye mjengo, ununue sukari Naivas, bado wewe mwenyewe ndio utapata hii pesa. Lakini ukipea mzungu ameenda naye huku. Nikimalizia wengine sasa, moja moja, naongea na ndugu yangu. Nikimalizia nasema hivi, naona wengine wanasema ati Kalonzo hawezi.